Naam, mchezaji Feisal Salum ameamua aweke wazi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kumhusu yeye. Maneno yamekuwa ni mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumzwa kila kukicha. Wengine watasema hili na wengine watasema lile. Mara Feisal yuko nchini Mali, mara Feisal alisafiri na klabu kuelekea nchini Tunisia, mara Feisal yupo kambi za Yanga akiendelea na mazoezi. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Mara mchezaji Feisal amepata ajali huko visiwani Zanzibar. Lipi lishikwe na lipi ni la ukweli? Mchezaji Feisal kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameamua kuthibitisha kwamba yeye bado yupo visiwani Zanzibar, lakini pia ametoa kauli ni nini hasa mwelekeo wake na nini ambacho kinakwenda kutokea hivi karibuni. Kwanza kabisa kuthibitisha kwamba Feisal Salum bado yupo visiwani Zanzibar, kuna video na picha ambazo zilikuwa zikienea katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa anamwagiwa maji na kupakwa tope, na hii yote ilikuwa ni siku ambayo akisherehekea birthday yake tarehe 24 ya mwezi wa pili. Ikumbukwe ya kwamba mchezaji Feisal amezaliwa tarehe 24 ya mwezi wa pili. Hivyo kama wewe ni miongoni mwa walioshuhudia picha zile ama video iliyokuwa ikisambaa, basi jua ya kwamba alikuwa akisherehekea kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Huyo ndio mchezaji Feisal Salum. Lakini yote kwa yote, makamu rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji alithibitisha kwamba ametua visiwani Zanzibar na wamefanya mazungumzo kwa maslahi ya pande zote mbili, yani maslahi ya klabu ya Yanga na maslahi ya mchezaji Fei Toto. Na zaidi amesema akiulizwa chochote kuhusiana na mchezaji Fei Toto, majibu yake yeye ni kwamba Fei Toto ni mchezaji wao na ni mali yao, hivyo kuonekana uwanjani haitokuwa jambo la ajabu wala jambo jipya. Zaidi ameendelea kusema mashabiki waendelee kuisapoti klabu ya Yanga, waendelee kumsapoti Fei Toto. Tunaona namna ambavyo majibu hayo yanatolewa kiutaalam kabisa, na kwa wale wote waliosoma nchini Cuba unaweza ukabaini ya kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Kwa nini makamu rais wa klabu ya Yanga aende visiwani Zanzibar kuongea na mchezaji Fei Toto? Lakini mbali zaidi ni programu ambazo Feisal amekuwa akitumiwa kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi ili asikae bure, na hilo limethibitishwa na kaka yake Feisal ambaye amezungumza kwa uhakika zaidi akisema kwamba Feisal hakai kupumzika ama na kula tu, bali amekuwa akifanya mazoezi makali kila inayoitwa leo, na mazoezi hayo amekuwa akipewa na Profesa Nabi. Hivyo bado kuna ushirikiano mzuri baina ya Feisal na viongozi ndani ya klabu ya Yanga, na mpaka hivi sasa wako hatua za mwishoni kabisa, kila kitu kitakuwa sawa na mchezaji Feisal atarudi ndani ya klabu yake. Hakikisha unadondosha maoni yako kwenye comment section. Naam, mchezaji Feisal Salum ameamua aweke wazi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kumhusu yeye. Maneno yamekuwa ni mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumzwa kila kukicha. Wengine watasema hili na wengine watasema lile. Mara Feisal yuko nchini Mali, mara Feisal alisafiri na klabu kuelekea nchini Tunisia, mara Feisal yupo kambi za Yanga akiendelea na mazoezi. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Mara mchezaji Feisal amepata ajali huko visiwani Zanzibar. Lipi lishikwe na lipi ni la ukweli? Mchezaji Feisal kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameamua kuthibitisha kwamba yeye bado yupo visiwani Zanzibar, lakini pia ametoa kauli ni nini hasa mwelekeo wake na nini ambacho kinakwenda kutokea hivi Karibuni. Kwanza kabisa kuthibitisha kwamba Feisal Salum bado yupo visiwani Zanzibar. Kuna video na picha ambazo zilikuwa zikienea katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa anamwagiwa maji na kupakwa tope, na hii yote ilikuwa ni siku ambayo akisherehekea birthday yake tarehe 24 ya mwezi wa pili. Ikumbukwe ya kwamba mchezaji Feisal amezaliwa tarehe 24 ya mwezi wa pili. Hivyo kama wewe ni miongoni mwa walioshuhudia picha zile ama video iliyokuwa ikisambaa, basi jua ya kwamba alikuwa akisherehekea kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Huyo ndio mchezaji Feisal Salum. Lakini yote kwa yote, makamu rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji alithibitisha kwamba ametua visiwani Zanzibar na wamefanya mazungumzo kwa maslahi ya pande zote mbili, yani maslahi ya klabu ya Yanga na maslahi ya mchezaji Fei Toto. Na zaidi amesema akiulizwa chochote kuhusiana na mchezaji Fei Toto, majibu yake yeye ni kwamba Fei Toto ni mchezaji wao na ni mali yao, hivyo kuonekana uwanjani haitokuwa jambo la ajabu wala jambo jipya. Zaidi ameendelea kusema mashabiki waendelee kuisapoti klabu ya Yanga, waendelee kumsapoti Fei Toto. Tunaona namna ambavyo majibu hayo yanatolewa kiutaalam kabisa, na kwa wale wote waliosoma nchini Cuba unaweza ukabaini ya kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Kwa nini makamu rais wa klabu ya Yanga aende visiwani Zanzibar kuongea na mchezaji Fei Toto? Lakini mbali zaidi ni programu ambazo Feisal amekuwa akitumiwa kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi ili asikae bure, na hilo limethibitishwa na kaka yake Feisal ambaye amezungumza kwa uhakika zaidi akisema kwamba Feisal hakai kupumzika ama na kula tu, bali amekuwa akifanya mazoezi makali kila inayoitwa leo, na mazoezi hayo amekuwa akipewa na Profesa Nabi. Hivyo bado kuna ushirikiano mzuri baina ya Feisal na viongozi ndani ya klabu ya Yanga, na mpaka hivi sasa wako hatua za mwishoni kabisa, kila kitu kitakuwa sawa na mchezaji Feisal atarudi ndani ya klabu yake. Hakikisha unadondosha maoni yako kwenye comment section. Naam, mchezaji Feisal Salum ameamua aweke wazi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kumhusu yeye. Maneno yamekuwa ni mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumzwa kila kukicha. Wengine watasema hili na wengine watasema lile. Mara Feisal yuko nchini Mali, mara Feisal alisafiri na klabu kuelekea nchini Tunisia, mara Feisal yupo kambi za Yanga akiendelea na mazoezi. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Mara mchezaji Feisal amepata ajali huko visiwani Zanzibar. Lipi lishikwe?